Toa takataka. Unaona hiyo ngoma aliita takataka ndio inaenda viral sana. Sasa kutotoa hivyo akajaribu kung'ang'ana perform, haikuwezekana, ikabidi atumie kiburi yake. Lakini pale Diamond hana makosa.
Ni aje mzee wangu?
Niko poa baridi.
Tuko vizuri kabisa.
Niko poa sana.
Bwana, mimi hapa kama nahitaji kiti hivi ili nikufikie juu. Unajisikiaje kwanza leo hii kuwepo hapa nchini Tanzania?
Kitu ya kwanza najisikia poa kwa mara ya kwanza kanyaga Tanzania. Sijai kanyaga Tanzania. Nilikuwa nafikiria tu Tanzania nitakuja wanipokee, lakini nimekuja wamenipokea vizuri Tanzania, nimebambika sana.
Nini hasa ambacho kimekuleta hapa nchini Tanzania?
Tanzania nimekuja kufanya some content na nimekuja trip ya hii TV station inaitwa.
Yes. Goliati, nataka uniambie kitu kimoja. Industry ya Kenya, industry ya comedy kule nchini Kenya kama imekuwa sana hivi, lakini pia halikadhalika industry ya Tanzania nayo pia imekuwa sana. Ukiona hii kitu wewe kwako inakupa picha gani hasa?
Mimi industry ya Kenya iko poa, but unajua huwezi tu kaa Kenya pako tembe tembe ndio ujionee mengi. Sasa huko Kenya tuna shoot ma content. Sasa ukiboka Kenya unatoka toka nje unatafuta content pia.
Hapa Tanzania ni comedy gani hasa ambayo wewe unatamani ufanye naye kazi na ukimwona sema yes, huyu mwamba huyu mimi nikifanya naye kazi naweza nikatoboa?
Nikiwa Nairobi, ile show ilikuwa last show ilikuwa Nairobi. Waka nini Zuchu, unajua huyo msichana mfupi anaitwa Baby Zuchu. Tukawa naye huko tukafanya show fulani hivi. Wakaniambia na baba yake tuka call Steve Mweusi. Akaniambia Bradley kuja Tanzania unitafute. Sasa maybe unaweza tafuta akina Steve Mweusi, akina Ndaro, akina Kicheche, hamna shida. Bora tufanye show, tufanye content.
Kama wiki mbili zilizopita hivi pale nchini Kenya kuna mtafaruku ulitokea baina ya Willy Paul na Diamond Platnumz, lakini Diamond hakuoneshwa kama kukasirika kwa kile ambacho alifanya Willy Paul, lakini watu wengi wanasema kwamba bwana Willy Paul kama alikuwa anataka training kupitia Diamond. Wewe ukiwa kama Mkenya, hili unalizungumziaje?
Hiyo trend show nilikuwa huko kwanza, mimi nilikuwa VVIP. Hiyo VVIP Rayvanny ingefaa perform na nani huyu? Anaitwa nani huyu? Rayvanny ingefaa perform na Chui, unasikia? Sasa ile kuweka ngoma yake wakuja wa perform wote, akasema DJ DJ toa takataka. Unaona hiyo ngoma aliita takataka ndio inaenda viral sana. Sasa kutotoa hivyo akajaribu kung'ang'ana perform, haikuwezekana, ikabidi atumie kiburi yake. Lakini pale Diamond hana makosa, huyu ingefaa perform wawili, Diamond amalizie show. Lakini sasa vile aliona hivyo Diamond naye akasema hawezi perform saa 10. Nasikia? Kisa Wakenya, unajua Wakenya tena wana kiburi yao, lakini kiburi kwa industry haifai.
Nyinyi kama Wakenya, ile kauli ya Willy Paul kuita ngoma ya Rayvanny takataka, nyinyi kauli hiyo nyinyi mmeichukuliaje?
Hiyo kauli mimi nimechukulia, hiyo ngoma ndio imeenda viral sana kuliko ngoma zenye ako nazo sahii.
Kwa hiyo maana ile sio takataka.
Ile sio takataka. Kwa juu yeye anatoka huko Kenya kuja kuomba Tanzania msaada. Watanzania watoki kwenda kumwomba msaada. Hiyo si takataka, hiyo ni ngoma imeenda viral.
Spotlight.